Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alqail: ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa mustafana wa qudwatana wa habibana Muhammadan khayru man fassara qawlahu ta'ala biqawli: ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija' والتابعين لهم بإحسان إلى يوم نلقاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، meza kuu chini ya sahibul maqam, anwani tumeisikia wote ambayo nimepewa kuidadavua katika muda ambao nimeelekezwa. Msingi wa matukio yote katika Uislamu ni vigezo na masharti. Msingi wa matukio yote katika dini yetu ya Uislamu ni vigezo na masharti. Kupatikanwa kwa vigezo na masharti ni kukamilika kwa msingi husika, na kukosewa kwa vigezo na masharti ni kuharibika kwa msingi husika. An-nikah, ndoa. Nini maana ya ndoa? Ma huwa nikah lughatan wa shar'an? Tunaposema neno nikah likiwa na maana ya ndoa, nini kusudio lake katika lugha ya Kiarabu na katika upande wa kisharia? An-nikahu lughatan al-dhammu wal-jam' wat-tadakhul. Ndoa katika lugha ya Kiarabu, al-dhammu wal-jam' maana wahid, ni kukusanya kitu, au tadakhul, au ule mwingiliano wa kitu. Katika lugha ya Kiarabu, mmoja na mwenzake wanapokusanyika, basi tunasema an-nikah. Katika upande wa kisheria, yuqalu tanakahati al-ashjaru idha dhamma ba'daha ala ba'd, husemwa kwamba tanakahati al-ashjar, miti imeoana. Si kwa maana ya ndoa hii ambayo leo hapa itadadavuliwa, ni kile kitendo cha kukusanyika yenyewe kwa yenyewe, huu ukiwa na huu, huu ukiwa na huu, basi huitwa ni tanakahati al-ashjar. Kwa ilivyo ndoa katika upande wa kisharia ni ule mkusanyiko wa pamoja kati ya mtu na mtu au kati ya kitu na kitu. Hii ni maana ya Waarabu. Maana ya watu wa fani wa sharia wa shar'an, na katika upande wa kisharia ndoa nini maana yake? Hunaka taarif, kuna taarifu nyingi, na tuna kitabu kile cha Al-Hudud ambacho chenyewe ni tasnifu kwa ajili ya taarifi tu, definitions mbalimbali. Na kuna kazi kubwa sana kuipata taarifu ambayo Jami'un wa mani', kama wanavyosema watu wa mantiq, wa min shuruti ta'rif an yakuna jami'an wa mani'an. Katika sharti ya ta'rif, ile taarif iwe jami'an, imekusanya vile vitu muarraf vinavyokusudiwa katika definition ya kile kitu kinachoelezwa, wa mani'an min dukhuli ghairi afradi almuarraf, na iwe inazuia kuingia vitu ambavyo havihusiki katika kitu kile. Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo hii nimechukua taarifu moja, yawezekana ikapishana na nyingine ambayo wewe umeisoma, basi na hiyo pia asilimia zake ni sawa na hii ya kwangu na nyingine kadhalika. Wa shar'an, ndoa katika upande wa kisheria, aqdun yatadhammanu ibahatu istimta'i kullu min az-zawjayn 'ala al-akhar 'ala al-wajhi al-mashru'. Shar'an, katika sheria ndoa ni aqdun, ni mkataba, na hawa ni mafundi ambao waloweka hizi taarifa. Aqdun ni mkataba, mkataba ambao unasimamiwa na Mwenyezi Mungu. Sina mawakili, maadvocate hapa hawaingii. Advocate hapa anayehusika ni yule wakafa billahi wakila. Aqdun yatadhammanu ibahatu istimta'in kullu min az-zawjayn bil akhar 'ala al-wajhi al-mashru', ni mkataba ambao unadhamini kustareheshana kati ya mume na mke kwa msingi wa kisharia, kwa msingi wa kisharia. Hiyo ndiyo ndoa ambayo tunaikusudia hapa. Mkataba ambao leo utazungumzwa ni huo ambao unaoarifishwa na sheria. Tuje katika shurut. Tumesema kwamba msingi wowote wa ibada katika Uislamu ni lazima vigezo na masharti vizingatiwe. Msingi wowote ukiharibika huo umeharibika na msingi wenyewe. Kwa hiyo katika masharti ya ndoa, kwanza ielewekwe katika kutubul fiqhi, katika vitabu vya kifiqhi, wapo ambao wamezihadidi sharti mustaqilla na wapo ambao wamezihadidi sharti tadakhal fihi al-arkan, sharti na zikaingia ndani yake nguzo. Sasa mimi nitajaribu kuziarifisha au kuzieleza sharti kwa upande wake, kisha nizieleze rukni katika upande wake. Min shuruti nikah, katika masharti ya ndoa, kwanza tunasema adamu wujud almawani' allati tamna'u sihhata an-nikah min az-zawjayn, khulu az-zawjayn min almawani' allati tamna'u sihhata an-nikah, kuepukana mume na mke na viziwizi ambavyo vinazuia kusihi ndoa kwao. Katika masharti ya ndoa, sharti ya kwanza kuepukana mume na mke na vile vizuizi ambavyo vinazuia usihi wa ndoa kwao. Kwa mfano musahara, ukwe. Kwa mfano nasab, uzawa. Kwa mfano ikhtilafu din, kutofautiana dini. Hivi vitu hiya almawani' allati tamna'u sihhata an-nikah baina az-zawjayn, ni vitu ambavyo vinazuia kusihi ndoa kwa mume na mke. Kwa ilivyo, sharti ya kwanza ni lazima tuhakikishe kwamba mume na mke hawana vizuizi hivi. Sharti ya pili, ta'yinu kullu min az-zawjayn, kumpambanua kila mmoja kati ya mume na mke. Ni lazima ajulikanwe mume ni nani na mke ni nani, na hivyo atakuja kuvieleza baadaye. Isijulikanwe kwamba sisi tulokaa hapa mke hajui mume wake ni yupi anayetarajia kumuoa, au dada zetu waliokaa kule ikawa mume hajui nani katika wale anayetaka kumuoa.
Ni kama vile kumuuzia mtu mbuzi kwenye kiroba. Ta'yinu kullun min az-zawjayn bil akhar, kumpambanua kila mmoja kati ya mume na mke kwa mwingine, kila mmoja amjue mwenzake, ni kama sharti ya ndoa. Wa min shuruti nikahi aidan ridha kullu min az-zawjayn bil akhar, ni kuridhia kila mmoja kati ya mume na mke kumridhia mwenzake. Suala la kulazimishana halipo na lina kanuni zake na vipengele vyake vya kisheria, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishatengua, alishawahi kuvunja ndoa za mabinti ambao walilazimishwa na mawalii wao, kuonesha kwamba ni lazima ridha kullu min azawjaini bil akhar lazima ipatikane. Na ya mwisho, min shuruti nikah an yakuna ala mahr, ni lazima ndoa iwe na mahari. Mpango wa kusolana solana, wa kuchukuana chukuana, khata ashwaa, kiholela holela, bila ya muhur, bila ya mahari, hili ni jambo ambalo halikubaliki, mchezo ambao umeingia hivi sasa, na hasa zile lugha zinazotumika kwa mahari waliokubaliana. Ukifuatilia hakuna hata sentano ambayo aliyopewa zauja. Kwa hivyo katika min shuruti nikah an yakuna ala mahr, ni lazima mahari ipatikane. Iltamis walau khataman min hadid. Katika arkani, ndoa ina nguzo zake, ndoa ina nguzo zake na ruknu ina maelezo yake na taarifu yake, lakini muda hautoshi na dakika zangu zinakwisha. Katika sharti, katika rukni min arkani nikah ni kwamba sharti ya nguzo ya kwanza ni lazima kupatikana azzaujani, au wanatumia lugha nyingine kwa kusema al-aqidani. Al-aqidani inarudi kule kwenye taarifa, aqdun au iqd, aqdun mkataba, wapatikane wale wafunga mkataba wawili, al-aqidani, apatikane mume na apatikane mke. Hata kama mume atakuwa khariju daula, nje ya nchi, lakini lazima apatikane na ajulikanwe, na apatikane mke. Kwa hiyo haya ni nguzo ya kwanza katika nguzo za ndoa. Na nguzo ya pili ni kupatikana walii, kupatikana walii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la nikaha illa biwaliin, hakuna kusihi ndoa yote isipokuwa kwa kupatikana wali. Nguzo ya tatu katika nguzo za ndoa ni kupatikana ashahidani, mashahidi wawili, mashahidi wawili. Na hapa pia izingatiwe kwamba walipotajwa mashahidi wawili, kuna lugha au mchezo ambao umeingia hivi sasa wa kurahisisha rahisisha mambo, kwamba sisi sote tuliokuwa hapa ni mashahidi. Hii lugha hii kwenye fiqh haipo, kwamba sisi sote tuliokuwa hapa ni mashahidi. Namba hizi zimetajwa kwa namba maalum, hata Qur'ani imecheza kwa namba maalum. Mungu anajua kwamba Waislamu wote wako, lakini amecheza kwa namba maalum, washahidai adlin. Kwa hiyo habari ya kusema sisi sote tuliohudhuria hapa ni mashahidi, linapotokea tatizo tunakusanyana vipi? Sasa ni lazima kuwepo watu wawili. Hata katika upande wa wanawake, Mungu anajua kuna wanawake wengi, lakini anapokosekana mashahidi wawili wanamume, kule pia akataja namba. Kwa hiyo ni lazima vigezo hivi vizingatiwe. Tusijifanye sisi ni watu wa kujua sheria kulikoni hao waliokuandikia. Wametaja kwa namba maalum. Hata orodha ya mawalii tunaweza tukawa kuna orodha ya mawalii zaidi ya 10, 15, lakini wanakwenda tabaqan an tabaq. Unaweza ukasema kwa vile kuna mawalii wote hapa, basi kaa chini 10 wote mwezesheni huyu. Lazima atoke walii mmoja. Kwa hivyo kupatikana walii, kupatikana mashahidi wawili, la nikaha illa biwaliin wa shahidai adlin, na wapatikane mashahidi wawili waadilifu. Wama kana min nikahin ala ghairi dhalika fahuwa batil, ndoa yote itakayokuwa imekosekana mashahidi wawili, hiyo ni batili. Sasa usilete kiasi kwamba labda watu wamekosekana wako hawa tu.
Mtume sikasema aliun nikaha bana, tangazeni ndoa. Sasa anaposema tangazeni ndoa na ndoa ifungishwe misikitini, kwa nini akusema umma wote wale wanaweza wakawa ni shuhudu? La mwisho asigha, inasemwa sigha au katika milango mingine wanasema alijab walqabul, ipatikane ile sigha, tamko lenyewe, nimekuozesha, au kama anavyokwenda kakaangu Muharram Mziwanda, nimekuozesha, nimekuoza, atakuja nimekuozesha, nimemuoa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.